Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kuona, naamini wengi hapa na wazidi umri, mara yangu ya kwanza kuona kwamba mmejiorganize mkatengeneza platform nzuri na ya watu wa Muleba. Nimefurahi kusikia kwamba kuna watu wa Mbunda, watu wa Kamachumu, Ngote, kama wapi, Chamba, Wazi, Katoke pamoja na sehemu nyingine nyingi za Muleba. Nimefurahi sana kwamba mmejiorganize pamoja kutaka kuleta upendo, lakini kushirikiana. Kikubwa zaidi katika hili, ukiondoa mambo ya uchumi, ni kwanza kujiweka pamoja na kujuana na kutatua matatizo au changamoto zilizopo kwa pamoja. Tunaamini kwamba ikiwa zaidi ya watu ambao kama mko sasa hivi, kila mtu akaleta mawazo yake, basi ni rahisi kusonga mbele. Mojawapo ya viashiria vya nidhamu ni kukubaliana kubadilishana madaraka, kwamba kuna watu walianzisha wamekaa kwenye uongozi, lakini baada ya muda kadhaa wamepisha wengine wakachukua hatamu nyingine. Hiki ni kitu kizuri sana kwenye uhai wa chama kama chenu, maanake mara nyingi tabia ya waanzilishi hujifanya kwamba chama ni chao. Sasa inakuwa sio wa muda tena, anasema mimi ndio nilikianyika kibandisa bwana, nyie mlikuwepo, tulianza sijui tuko 18, sasa hivi tuko 60. Wewe unakuja wa 62 unakwambia wewe unajua nini kwenye chama wakati. Lakini pongeze kwenye hilo, na tunaamini walioingia madarakani mtaendeleza yale mazuri yote na kuleta ubunifu zaidi, lakini muandae viongozi wengine ambao watakitoa chama mtakapofikisha kwenda hatua nyingine. Niombe, nimeona mama wa nidhamu, naomba usimame. Kiongozi wa nidhamu walimtaja hapo. Ndugu zangu wanachama wa UWAMUDA, mumpe sana ushirikiano yule dada mwenzetu. Chama chochote ni nidhamu. Unaweza ukawa unatoa ada vizuri, unaweza ukawa unafanya nini, lakini kama hamna nidhamu kwenye chama, hamna anayejulikana nani kubwa, nani kiongozi wetu, amsikilizani, basi inaweza ikawa changamoto yenu kubwa sana katika kukiongeza chama. Mnaweza mkawa mko sasa hivi bado ni wachache, nisikia mna mpango wa kuongoza wanachama wengine. Kadri mnavyokuwa wengi ndio tunakutana watu wenye, sisi sote tuna tabia mbalimbali. Kaa dada yangu sana. Kwa hiyo tutoe ushirikiano, na kwa sababu sisi ni sehemu ya waanzilishi, basi tuone thamani ya chama hiki, tukilinde kwa nguvu zetu zote.
Wote tunajua maana ya akiba hapa, save. Na niulize, ni wangapi kati yenu wana akiba hapa ya hiari? Amenyoosha dada peke yake, na huu ni ukweli. Akiba ya hiari, wachache mna akiba ya hiari, lakini akiba peke yake, hata kwa dada pengine akiba haitoshi. Ndio maana tunakuja kwenye uwekezaji. Tukiongelea uwekezaji ni akiba yenye tija. Labda umwambie UWAMUDA mwenzako pembeni yako, je, wewe una akiba yenye tija? Muulize. Tunapoongelea akiba yenye tija ni ile akiba ambayo tunaiweka, lakini mwisho wa siku kama uliweka 10,000 utakuta 10,000 na 20,000 na 30,000 na sio 10,000 ile ambayo uliiweka. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo tunapoongelea uwekezaji ni akiba yenye tija, kwamba unaweka pesa inaendelea kujizalisha wakati wewe unaendelea na huduma zingine. Tuna vyanzo viwili vikuu vya vipato au aina mbili za vipato. Kuna kipato hai na kipato tulivu. Sisi wote tunaichukia Jumatatu kwa sababu sisi ni wahanga wa kipato hai. Inuka Fund ni nini? Inuka Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambapo mtu mmoja mmoja au taasisi, kwenye taasisi hapa mimi nitagusia UWAMUDA tu, Wanaweza wakawekeza pesa yao na wakapata faida mbili kubwa. Faida ya kwanza ya hii hela ambayo utaiweka kwenye Inuka Fund itakuwa inajiaccumulate, inaitwa interest income au riba, tuseme kwa lugha rahisi riba, kwamba baada ya mwaka una uhakika wa kupata sio chini ya asilimia 12. Mfuko wetu wa Inuka ni mfuko mpya, na upekee wake ni kwamba ndio mfuko Tanzania pekee unaweza ukawekeza ndani na nje ya Tanzania.
Hiyo chama chetu kina watu wa tofauti tofauti. Naamini kwenye neno moja la connection tumelipokea na itakuwa ni sehemu ya kazi tutakayoanza nayo mwezi Januari. Ni jambo la muhimu sana.
Na mimi ndo mwanzilishi wa UWAMUDA nguvu ya wazawa. Mimi ndo nilikaa nikasema UWAMUDA na slogan yetu itakuwa ni nguvu ya wazawa.
Bure. Na tunamshukuru Mungu kwamba chama chetu ni cha vijana. Kwa hiyo mnavyojua kwamba vijana ni nguvu na ni nguvu ambayo hailali. Kwa hiyo tunawashukuru sana ambao wote wanaendelea kujiunga na tunawakaribisha wote ambao wanatarajia kujiunga.